Hakika ndoa ni baraka. Jambo hili kwa Paula naweza nikasema limekuja katika wakati sahihi, lakini pia vile vile mama yake Kajala, kwa maana ya kwamba Frida Masanja, anazungumza na kusema kwamba anayo furaha kubwa sana kuweza kumwozesha binti yake. Ukiwatazama hapa naweza nikasema ni watu waliojawa na furaha, lakini pia vile vile ni watu ambao wanaonesha nyuso zao kiukweli si kinyonge sana. Leo hii ndiyo siku maalum kabisa ambayo Kajala anakwenda kumwaga binti yake na binti yake kuelekea kwa mume wake. Na hii naweza nikasema ni utaratibu ambao siku zote umekuwa ukifanyika, na hivyo kuweza kufanya mambo yasiwe mengi sana. Leo hii aliita watu wake wa karibu ambao wameweza kujumuika nao kama familia kwa ajili ya kuweza kumwaga binti yake huyo. Hayawi hayawi mambo yamekuwa. Yale yote ambayo walikuwa wakiyazungumza watu kwamba kipo wapi, ataolewa lini na nini na nini, mambo mengi zaidi. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema hatimaye sasa aliyeshinda katika hili ni Frida Masanja ambaye ni mama yake na Paula, ambaye alisema kwamba ana hakika kwa malezi aliyoweza kumpa binti yake ataolewa tu. Na official sasa naweza nikasema Paula ni Mrs. Ali. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tayari jambo hili inaonekana kwa asilimia kubwa, hata wale wote ambao walikuwa wakisema kwamba ni kiki, wapo wengine walisema kwamba hiki ni kipindi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema wote tutazungumza lugha moja kwamba ni kweli Paula akaweza kuolewa, yupo mwanaume ambaye amemuoa Paula. Wanakuambia siku zote hata mambo yawe magumu kiasi gani, amini kwamba yupo mtu ambaye atakupenda na atakuoa, na huwezi kubaki idle hivyo kama ambavyo watu wanakuzungumzia. Lakini pia vile vile wanakwambia kila mtu ana mtu wake, na hivyo Paula ameweza kuolewa hatimaye. Sasa nini kile ambacho watu walikuwa wakizungumza sana, kile ambacho walikuwa wakisema kwamba hakiwezekani, hakika Mwenyezi Mungu ameweza kukifanikisha tena. Huku Kajala akiwa anazungumza kwa uchungu mkubwa sana na furaha kubwa iliyomjaa, anasema kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumza siku zote kwamba binti yangu hataolewa, binti yangu, maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu jambo hili limefanyika. Leo hii Kajala aliandaa chai maalum kwa ajili ya binti yake, na hivyo jambo hili naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine limefanyika kwa ukubwa zaidi, na jambo hili naweza nikasema watu wengi sana wamelipokea kwa namna yake, kwa sababu Kajala aliweza kutoa mwaliko kwa watu wa karibu, kwa maana ya familia, na hivyo familia imeweza kujumuika nao na hivyo kufanya jambo hili kuwa jepesi sana. Hivyo leo hii Kajala kama mama ana feel proud sana kuweza kumwaga binti yake, kwa sababu binti yake anakwenda kuolewa. Mambo yasiwe mengi, wale wote waliokuwa wakizungumza, je, nyuso zao wataweka wapi? Wambea wote walikuwa wakisema Paula hawezi kuolewa. Leo hii naweza nikasema ndio mwisho wa yale maneno, kwa sababu mwisho wa siku mambo lazima yaweze kuendelea. Paula keshaolewa, wakununa anune, wakulia alie, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha ukweli, na ukweli utabaki pale pale kwamba Frida Masanja ndiye aliyewini mchezo huu, kwa sababu wengi kutokana na maneno yao waliokuwa wakiyazungumza walikuwa hawajui ukweli na nini nyuma ya pazia ambacho kipo wakati mambo haya yote yanazungumzwa. Kwa hivyo baada ya siku 7 kupita baada ya ndoa ya Paula, hatimaye sasa ameolewa na kwenda kwa mume wake. Nini maoni yako? Baki nasi, asante sana.